Juzi bana, Gigy Money ni mtu ambaye huwa anaenda sana kwenye party za watu, za mastaa wenzake, ana show love na nini. Kwenye birthday yake mastaa walimsusa, waliokuja ni wachache sana, Masha Love, Nandy kama wanne watano hivi. Unadhani kwa nini walimsusia party yake Gigy Money?
Yani kwa mfano mtu kama Gigy Money tayari ana kampani zake mwenyewe. Alafu miongoni mwa mimi sio kampani ya Gigy Money, wala sielewi marafiki zake ni akina nani, wala sijui nani alikuja kwa sababu gani, nani hakuja kwa sababu gani. Yaani swali kwangu ni gumu kweli kweli. Yaani ukiniuliza kuhusu Aisha Kinde nitakujibu, lakini ukiniuliza kuhusu Gigy Money nashindwa kujibu. Ukinijibu labda kidogo Masha Love, sababu naye mshikaji wangu sana, ni washikaji sisi, tukutana tunatunzana nini nini. Ila Masha kauli yake ilinitisha, maana juzi kati kuna shughuli afa akanitunza tunza kidogo, asijakazidai na zile. Masha kayatupa. Lakini ubaya mimi hakunialika kwenye birthday yake, nashukuru. Kwenye shughuli yake hakunialika. Lakini angenialika ningekwenda na mimi ningefanya mambo. Binadamu ndio tunavyoishi hivyo sasa hivi. Unajua kuna mitunzano ya aina mbili. Kuna kule kutunzana kwa kudaiana, kupeana madau kama ilivyokuwa Ebona na Kitasa. Nipe milioni 1, nitakupa milioni 2. Nipe milioni 3, nitakupa milioni 4. Lakini kuna mitunzano mingine amhesabiani. Nimekuletea 600,000, kesho utafikiria kwa utaendelea 300,000, 400,000, sawa, lakini udugu unaendelea. Maana huu mwingine mtu mmoja akishindwa kutoa, ujue udugu ndio umekufa, unamaliza ile ile ambayo alikupa mwanzo ile. Kama alikupa milioni 5 na wewe ukaenda kumpelekea milioni 5, ugomvi umekufa.
Hivi Mzee wa Ngenga, ni nini huwa kinasababisha mwanamke akidai talaka alafu mume wake asitake kumpa hiyo talaka?
Mume anakataa kutoa talaka. Kuna mambo mengi. Wanaume tuna kawaida, yani kwanza tuna hofu sana hiyo kitu. Unahisi kama unaweza kumwacha mwanamke baadaye akaja kukuletea dharau baada ya kupata bwana wa maana zaidi kuliko wewe. Na wakati mwingine pia kuna vitu vidogo tunavikumbuka kwa wanawake. Tunahisi kwamba tukiwaacha moja kwa moja tutavipata. Yaani unajua sisi wanaume tunashikwa sana kwenye mahaba. Japo kuna watu watakomenti, "Oh, unajifanya mwanaume." Jamani, mitandao tu. Hii mitandao tuna maisha yetu binafsi. Tuna maisha yetu binafsi. Nyinyi mkiwa mkiwaona watu wako shoti hawajakamilika ni nyie. Lakini mitandao ni mitandao na nyumbani kinyumbani nyumbani. Hapa kwenye mitandao mimi mzee wa Ngenga sasa. Kwa hiyo ukizungumza kuhusu talaka, yaani ukiona mwanaume anashindwa kutoa talaka kwa mwanamke na keshaombwa, kuna vitu vingi sana ndani ya ndoa. Hata kwenye mahaba kuna kitu kidogo sana mwanamke anaweza kanamfanyia mwanaume wake, mume anaona siwezi kumwacha huyu, hata kama ana mchepuko mwingine. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa akifikia hatua hiyo azidishe mahaba ili arudiwe.
Kwa maana hiyo, kwa tunaona Alikiba na mke wa Alikiba anadai talaka kwa Alikiba. Ina maana kuwa Alikiba anaogopa kutoa talaka kwa sababu anahisi kuna vitu atavimisi kwa mke wake.
Wale kwanza wamezaa, si ndio? Si wana mtoto? Labda pengine mtoto anafikiria Alikiba kwamba nikimwacha mwanamke huyu mtoto itakuwaje? Wanaume pia tuna akili zetu timamu. Umeona, huwezi kumwacha mwanamke ushazaa naye kirahisi rahisi tu hivi hivi, ngumu. Mtoto anatakiwa alelewe na baba na mama. Ndoa ina kitu kikubwa sana ambacho pengine sisi hatukijui.
Ila tumeweza kuona Diamondplatnumz ana watoto pia, amezaa na Zari na pia amezaa na Hamisa Mobetto, lakini watoto wote wanalelewa na mama. So unahisi sababu gani inayopelekea Alikiba anashindwa kuona labda mkewe anashindwa hawezi kumlea huyo mwanae?
Utofauti kati ya Alikiba na Diamond, Diamond ni ameoa, Alikiba ni nani, Alikiba ameoa, Diamond yule, wale ni wanawake zake. Kwa hiyo utofautisha mtu ambaye anakuwa na mwanamke, hamna talaka hapo. Bado muendelea kuwepo. Mkiamua kulikuwa mnarukiana tu. Bwana uko wapi Zari? Niko sehemu fulani nakuja. Bwana vipi Hamisa, mambo vipi? Fresh fresh nakuja. Umeelewa? Lakini kwa Alikiba mchezo hauwezi kuwepo kwa sababu tayari kuna ndoa. Ndoa ni heshima kubwa. Ndoa ni kufuli, ishafungwa. Funguo yake mpaka ipatikane, sio leo. Hayupo baba, hayupo mama, watu washuhudie na kufungua.
Unadhani Alikiba anamdisrespect mke wake kwa zile labda videos akiwa na Niffer kwa pamoja na nini, kwa sababu kwenye mitandao watu wanaongea kwamba Alikiba sasa hivi anachepuka na Niffer, ni stories za mitandaoni. Unadhani ile ndio kitu ambacho kinampain mke wake kuona kwamba huyu mwanaume haniheshimu, mimi ni mke wake na watoto? Lakini pia kwenye ule ujumbe ambao aliandika kwenye Insta story na kusema kuwa yeye anabaki nyumbani kwa kivuli cha mke wa mtu wakati yeye mume wake ambaye ni Alikiba anafanya mambo yake huko nyuma, yani kivuli kile cha uke kinamfanya yeye asifanye mambo yake, hayuko huru.
Inawezekana pia, maanake mwanamke anapokuwa bado yupo kwenye ndoa hawezi kuolewa na mtu mwingine, hasa kwa sisi Waislamu. Alafu kingine pia heshima ya ndoa inakuwa inasimama pale pale pale. Yaani bado ukiwa na heshima ya ndoa ya mke wa mtu, basi inakuwa hata mwanaume akitembea naye anatembea kwa kujificha sana. Inawezekana pengine ikawepo hilo, sina uhakika. Lakini ukija kwa upande wa Alikiba na Niffer kuwa wanatoka pamoja, sasa ni maisha yao binafsi. Sijajua kama sababu ndo hiyo ama vipi. Na mimi maana sina uhakika pia kama Alikiba na Niffer kweli ni wapenzi, maana mitandao ina mambo mengi. Lakini ukisimama kwenye ndoa kama alivyozungumza, ana sababu zake kubwa Alikiba kutokumpa talaka mkewe. Lakini kwenye swala la Niffer hapo siwezi kuzungumza kujua chochote, maana yake Kiba mtu mzima naye na Niffer naye ni binadamu naye mwanamke pengine akampenda Kiba hivi na hivi, huwezi kujua ilipofikia.
Okay, mzee, ukaribu wako wewe na Diamond Platnumz, je, tutegemee chochote kati yenu?
Mimi Diamond namkubali sana. Diamond namkubali. Yaani Diamond yule ni ninja. Umeona? Mwanzo mimi nilikuwa naonaga watu wanazungumza, oh, ana roho mbaya. Sio kweli. Diamond bwana, Diamond hatari. Diamond yani ni mtu mmoja wa balaa. Yaani kwanza mimi mtu akimchukua Diamond kanichokoza mimi. Mimi nasema ukweli. Kuna siku wale kina Baba Levo walikuwa na midomo. Kuna siku atachokozwa Diamond nikiingia mimi. Kwanza mimi mama yake Mama Dangote, Mama Dangote, Mama Dangoenga. Mimi ndo mshikaji wangu sana, rafiki yangu Swaiba. Mwanangu njoo, kuna kitu umeteleza hiki na hiki sijapenda. Mtu huyo juu ni mamako. Mama Dangote kama alivyokuwa Madia Kopa kwangu. Kwa hiyo na Diamond ni hivyo hivyo. Mtu akimchokoza Diamond amelichokoza sisi mashabiki. Sisi wakati mwingine tunakula sasa hivi, tunakula sisi. Diamond kapitisha njia kubwa mno. Mimi niseme ukweli. Mpaka tunakula, tunaishi, maisha yanakwenda. Tunalipa kodi mjini. Tunapata maisha, tunajenga vijumba vyetu kwa na sisi. Diamond kachangia kwa mchango mkubwa. Yule jamaa Mwenyezi Mungu ampe nafasi, ampe maisha marefu. Kwa hiyo atakayesema Freemason naende Freemason akapate. Kwani shida nini? Kama ukimwona yeye mwanga analoga, nenda naye karoge mganga, tafuta mganga wa kwenu huko Kalungu yeye. Nenda kafanye mambo. Lakini kusema kwamba eti unamwambia mtu uchawi tu, wewe mchawi ulimjuaje mchawi kama sio naye mchawi? Ulimuona wapi analoga wakati wewe binadamu na yeye binadamu? Kama yeye analogea sehemu na nenda yeye analogea kulia, nenda kushoto karoge. Kama kweli uchawi una faida, nenda karoge. Watu wanafanya kazi mjini. Ndio maana maisha yanakwenda. Na nyota pia, nyota yako ishakuwa mfifio, nyota inakiza kama umezaliwa kwenye mikaa. Utaka ung'ae, unang'aje kwenye mikaa? Kwenye mikaa unang'aje?
Basi sawa Ngenga, la mwisho la kumalizia kwa watu ambao wanakutazama.
Mimi nawapenda watu wangu. Mashabiki ndio kila kitu. Dunia duara, wenye busara washaongea. Si ajabu mfalme kuacha kiti akampisha mwingine. Kila kitu kina wakati, ukiforce bahati utapata mikosi. Mchawi si paka kuroga.